Kuhoji hapa Radio Jambo kwa miaka 10 ambayo nimefanya kazi hapa Radio Jambo, lakini naelewa mara nyingi tukikutafuta labda inapata labda uko na shughuli hapa na pale, lakini karibu sana.
Busy, busy, busy work.
Busy work. Haya basi, swali la kwanza mheshimiwa, ni mwaka mmoja tangu NASA ama niseme nyinyi kama viongozi wa NASA muweze kufanya shughuli ya kiapo ambayo ilifanyika pale Uhuru Park, lakini pia ni mwaka mmoja tangu labda watu wajiulize Weta, Kalonzo na Mudavadi walikuwa wapi wakati huo, kwa sababu hamkuonekana pale. Labda utukumbushe tu nini iliendelea, kwa sababu nimeona hata nani bwana Miguna Miguna amechapisha kitabu anafichua mambo ambayo labda wengi hawako wanajua ilifanyika wakati huo.
Mimi sitaki kuandika kitabu kuhusu hiyo oath, lakini inajulikana wazi ya kwamba mimi na Kalonzo na Mudavadi hatukwenda Uhuru Park. Ile ilifanyika inajulikana pia ya kwamba tulidanganywa, tukaambiwa ngojea, mtaambiwa ni wakati gani mtakuja, na hiyo kuambiwa ni lini twende haikuja. But mimi nafikiria hiyo mambo imepita. Oath ilichukuliwa, haikuwa na maana yoyote kisheria wala kikatiba, haikufua chochote, na we are where we are today.
Okay, unajua wananchi wangependa tu kujua vile mambo ilitokea, kwa sababu ndio najua imepitwa na wakati, lakini wangependa kujua tu.
Yes.
Unasema kwamba mlidanganya, ni nani waliwadanganya?
Najua tuko wanne. Ndugu Raila, ndugu Kalonzo, ndugu Mudavadi na ndugu Weta. Tulikuwa tumepigania urais kupitia kwa Raila Odinga. Tunaamini tulishinda, tunaamini tuliibiwa. Mahakama ya juu ilithibitisha ya kwamba Jubilee hawakushinda na kwamba IEBC haikusimamia uchaguzi wakati huo vile inatakikana kisheria na kikatiba, na wakasema turudie. Hatukurudia sisi, na mipango ya kuapisha Raila ikafanyika, na sisi ambao ni wanasheria tulitoa maoni yetu mara kwa mara ya kwamba tulikuwa tunaingia katika janga ambalo linaweza kuleta shida kwa nchi, kwa sababu huwezi kuwa na marais wawili. Hasa nakumbuka wakati mmoja mtaalamu wetu mmoja alituuliza, mkishachukua kiapo leo Jumatatu, kesho Jumanne rais wenu ataenda kwa ofisi gani kufanya kazi? Atakuwa na majeshi gani? Atakuwa na polisi gani? Atakuwa na public service gani? Atakuwa anakusanya ushuru kutoka kwa nani? Central Bank yake iko wapi? Na mambo mengi ya inayohusu the management of the state. Lakini hayo yote haikuzuia ndugu yetu ambaye alikuwa anasukumwa sana na watu wachache, lazima akule kiapo. Mwishowe tukasema sawa, wacha tuende vile mkubwa wetu anataka. Tukaongea maneno, tukakutana katika nyumba za siri huko Karen, tukijua ya kwamba siku hii tukienda tutaenda pamoja. Lakini ilipofika wakati ule, vile tumesema hapo mbeleni, tukapewa namba ya Nigeria, mkinitaka munipigie kwa hii namba,
Huyo ni Raila sasa anawapatia namba ya Nigeria.
mkinitaka munipigie kwa hii namba. Mimi nitangojea tukikutana ndio twende. Hata hiyo namba haikuingia. Lakini hiyo yote sasa ni vitimbi tu.
Okay, lakini
Tuzungumzie mambo ya future, tunataka nchi yetu iende wapi? Kwa sababu Raila ndiye huyo, baada ya kiapo ameenda amesalimiana na Uhuru. Sasa they are buddies, they are comfortable bedfellows.
Nitafika hapo.
Na mambo iko tofauti.
Kisha baadaye, baada hapo tukaona ukaondolewa pale kama minority leader wa Senate.
Yes.
Labda utueleze nini ilitokea, ilikuwa ni kwa sababu haukuwa umetokea pale ama mambo ilikuwa vipi hapo?
Ndugu zetu wa ODM waliamua ya kwamba Kwa sababu sikwenda Uhuru Park, sikustahili kuwa kiongozi wa minority katika Senate, ijapokuwa ingawa tulikuwa na mkataba ambao tulikubaliana kwamba uongozi wa nyumba utakuwa mikononi mwa ODM katika National Assembly, Ford Kenya katika Senate, na tukagawana viti, my deputy akawa wa ODM, Chief Whip akawa wa Wiper, na viti zingine ambazo zinakuja upande wetu. Vile ilifanyika ni vile unajua, Raila mwenyewe alikaa na watu wake wakafanya njama ya kuniondoa na wakaniondoa, na mimi niliwaambia nilichaguliwa kama senator wa Bungoma, sikuchaguliwa kama minority leader. Sasa kama mnaona kama haifai niwe minority leader, sawa, nitaendelea kuhudumia watu wa Bungoma na kuongoza chama chetu cha Ford Kenya, kukipa umaarufu na kuendelea na siasa ya nchi.
Lakini wakati huo ilikuwa inaripotiwa kwamba Bwana Raila Odinga alijaribu sana kuwashawishi wale wabunge wasikuondoe, lakini ilhali
Porojo. Porojo. Those were stage managed meetings ambazo wanakutana kwanza, alafu mkienda kwa mikutano they put on a face as if they are serious about what they are talking. Na unaona from the body language ni mambo ambayo ni sarakasi tu.
Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba ni Raila mwenyewe alikuondoa pale.
Hakuna chochote kinaweza kufanyika katika chama cha ODM bila Raila kuweka mkono. Hiyo lazima ujue. Yes.
Okay.
Lazima ujue.
Haya basi. Alafu kisha baadaye tukaona Raila mwenyewe amesalimiana na Rais Uhuru Kenyatta pale kwa kile sasa inaitwa handshake. Wewe kama kiongozi ambaye alikuwa pale NASA, je, mlijua kwamba kulikuwa na mipango kama hiyo na ulipokelea vipi mambo ya handshake?
Hatukujua. Kalonzo hakujua, Weta hakujua, Mudavadi hakujua. Baadaye tulikutana kule Stone Athi. Raila akatuelezea yale iliyotokea na vile ilitakikana twende mbele kutoka wakati ule. Na after all the things that happened, sisi tulisema ni vizuri kuleta amani katika nchi. The end justified the means, so to speak in English, kwamba hata kama njia ya kufika kilele haikubalika kwetu, lakini kile kilele ilifikiwa ni kutuliza boli ya siasa, kupoesha temperature ya siasa, kupunguza malumbano, kupunguza ugomvi wa kisiasa. Nchi ilikuwa imekatika into two equal halves, watu wa NASA, watu wa Jubilee. Hata kusalimiana ilikuwa shida, kelele ilikuwa imezidi, uchumi ilikuwa inazorota, wawekezaji walikuwa wanatoroka Kenya wanaenda Tanzania, Rwanda, Burundi, Uganda. The totality ikawa ni kwamba it was something that we cannot seriously contest because imeleta peace katika nchi yetu, na tunataka hii peace isiwe tu an event, iwe a process ambayo italeta lasting peace ya kuwa na serious changes katika nchi yenye kila wakati tukienda kwa siasa tusiwe tunaenda kwa siasa kusababisha maafa kwa watu wetu. Watu wanapigwa, watu wanaumizwa, watu wanauawa, watu wanachomewa mali yao, watu wanakimbizana. Hiyo si siasa ambayo nchi ambayo imestaarabika inatakikana kuwa nayo.
Na ukizungumzia kuhusu hizo changes, nimeona kumekuwa na mjadala kuhusu hii Building Bridges Initiative ambapo kuna watu ambao tayari wameanza kutoa maoni tofauti tofauti, na pendekezo ambalo linachipuka pale ni kwamba tubadilishe nafasi uongozi pale ili kuweza kupanua executive. Sijui kama wewe unaunga mkono ama ikiwa tayari umetoa maoni yako kuhusu hii mipango ya Building Bridges Initiative.
Baada ya handshake ya Raila na Rais Uhuru, Wakenya wanajua waliunda kamati. Mimi nimesema na nimesikia ndugu zangu Mudavadi na wengine wamesema hii kamati ipanuliwe iwe more inclusive, isiwe tu ina represent Maoni ya Raila na maoni ya Uhuru. Wakenya wahusishwe ili tuangalie ni nini hasa kinatuletea shida katika nchi yetu. Hii kelele ya siasa kila wakati inatokea wapi? Kwa nini kila tukienda katika uchaguzi mkuu watu wanaanza kutoroka kurudi kwao walipozaliwa? Watu wanaanza kuweka milango ya chuma katika nyumba zao. Watu wanaanza kustock chakula wakijua chochote chaweza kutokea. Kwa nini kila wakati IEBC au taasisi inayosimamia kura ikitoa matokeo hakuna mtu anawaamini? Hata wale ambao wametangazwa wameshinda, ukiona nyuso zao ni kama hawaamini wameshinda.
Hawana raha hata kidogo, wana raha nusu nusu ama.
Eh? Yes, mtu ameshinda, lakini wakati ya celebration is like a funeral day. So we want to change the psyche in our country. Tuone ya kwamba nchi ambayo inataka kwenda mbele, muwe na kura, msiwe na kura, maisha ya wananchi lazima yaendelee. In Kenya today, the productive years ni miaka 3 peke yake. Mwaka wa mwisho kwenda kwa kura, hakuna kuzalisha mali yoyote. Watu wako mbioni kila mahali, wanajihami, wanajipanga, wanakimbia. Baada ya kura, kama unaona ile kura ya 2017, one full year kotini, streets, kila mahali, mpaka country iko katika shutdown. So the only productive year inakuwa miaka 3 between elections, and that then reduces even the economic activities ya nchi. Growth inakufa, kila kitu inaharibika.
Na ndio maana tunauliza unaunga mkono hizi mabadiliko ambao zinapendekezwa pale, na ama maoni yako ni yapi? Ungependekeza nini?
Mimi nimesema tayari tuna maoni ambayo iko Bomas Draft Constitution ambayo ilitengenezwa na wataalamu. We don't have to reinvent the wheel. Lakini kwa sababu hiyo Building Bridges Initiative iko, maoni yangu ni kwamba ipanuliwe iwe more inclusive. Number 2, isizungumzie tu vitu vidogo vidogo. Hakuna haja ya kwenda kwa Building Bridges kuzungumzia mambo ya ufisadi. Mambo ya ufisadi inajulikana, mambo ya ufisadi ina taasisi za serikali ambazo zinaweza kushughulika nayo, EACC, DCI, mahakama, bunge, na DPP na all those governance institutions ziko. Ile iliyoko shida Kenya ni utepetevu wa kuzingatia sheria, na tunataka kuona ya kwamba hii Building Bridges iangalie shida inayoikumba nchi yetu kisiasa inatokana na nini. Na Kwame Nkrumah alisema, first fix the political kingdom, the rest will follow.
Okay. Basi turudi tena kwa NASA kidogo. Labda nianze. Je, NASA bado ipo? Kabla niulize swali.
Hiyo swali nimelijibu mara mingi. Mara mingi sana. Kisheria NASA bado iko. Kisiasa NASA haiko.
Okay.
Yes.
Na huenda ndio maana labda jana ulinukuliwa ukisema kwamba utakuwa unaunga mkono mgombeaji wa Wiper katika eneo bunge la Embakasi South, Bwana Julius Mawathe.
Yes.
Je, ni kwa nini ilhali tulikuwa tunajua kwamba NASA ni moja, wangeweza kutoa candidate mmoja?
Unajua vile nimesema kisheria NASA itakuweko mpaka 2022. Vile tulikuwa na code kutoka 2013 mpaka 2017. Na katika mkataba wetu tulikubaliana ya kwamba chochote kikitokea, kama chama inapoteza kiti chake kupitia mahakama au kifo au kwa njia yoyote ile, na tumewahi kupoteza, tulipoteza Wiper ilipoteza Mheshimiwa Mutula Kilonzo kupitia kifo, ODM ikapoteza Otieno Kajwang' kupitia kifo, na vyama vingine vikapoteza viti kupitia mahakama. Muungano wetu ulikuwa umekubaliana kama CORD na kama NASA ya kwamba ile chama ambayo ilikuwa inashikilia kile kiti inapewa nafasi ya kukitetea, tukijua wapinzani wetu ni Jubilee au wakati ule URP na TNA.
Hicho kitu.
Kwa hivyo kama tunataka kuzingatia hayo maelewano, Ni vizuri kuona ya kwamba sisi kwa sababu katika bunge bado kuna upinzani ambao ni NASA na serikali ambayo ni Jubilee. And I'm sure kutakuwa na nafasi hata kama inaonekana kama ODM wame cross the floor, bado wanakaa upande wa upinzani, bado wana pretend kuwa wapinzani, bado wanashikilia viti za upinzani, ingawa mienendo yao, matamshi yao na kila kitu, some of them are now more Jubilee than Jubilee.
Yeah.
So that being the case, reality inakuwa ni kwamba hii kiti ya Embakasi ni ya Wiper. Mawathe alichaguliwa kama mbunge wa Wiper. Mahakama imesema hakuchaguliwa kihalali.
Kihalali.
Ni vizuri kurudia, na wale wapinzani tunategemea kukutana na wao ni wana Jubilee. Jubilee tayari imesema haiweki wakombeaji katika ile kiti.
Na nimeona baadhi ya wana Jubilee ama wabunge Jubilee watakuwa wanaunga mkono Wiper pale.
I'm sure kuna wengine wataunga ODM depending on the dynamics, because Jubilee yenyewe pia imepasuka karibu mara pili mara tatu. Sasa kuna upande ule ambao unaona comfort yao inapatikana katika upande wetu, ingine ambayo comfort yao inapatikana katika upande wa ODM, na hiyo ndio siasa. Kwa hivyo sisi kama wana Ford Kenya tumekutana juzi kama chama katika management committee, na tumesema tutazingatia yale tumekuwa tunafanya. Wakati uchaguzi wangu mimi mwenyewe ulibadilishwa, ODM na Wiper hawakuweka mtu kunipinga, tulipingana na wakati ule na watu wa Jubilee, na tukaenda Homa Bay hivyo hivyo, tukaenda Makueni hivyo hivyo, na kila mahali tumekuwa hivyo.
Okay.
Kwa hivyo ni jana nilisema na nataka kurudia kuwasihi ndugu zetu wa ODM, ndugu yetu Raila Odinga, to think twice about fielding a candidate in Embakasi.
At Embakasi South.
Yes.
Nikirudi kwa chama chako cha Ford Kenya, kumekuwa na tetezi kwamba mnafaa kuwa na grassroots elections. Je, zitafanyika? Na kama zitafanyika, zitafanyika lini?
Sio tetezi, hiyo ni mipangilio ya chama. Hakuna mtu ameleta tetezi. Ni mipangilio ya chama kisheria na kisiasa. Tayari programu ya grassroots elections tumetoa vile tuzungumzavyo hapa. Tayari grassroots elections inaanza katika kaunti za Pwani. Weekend iliyopita nilikuwa huko kukutana na viongozi wa chama. Tuko na wabunge huko, tuko na ma MCAs, na kila kaunti ina kiongozi wa chama. Na chama chetu vile ujuavyo, we are the second oldest party in Kenya after KANU. And we are probably one of the very few parties katika nchi yetu ambayo ina branch katika kila county in all the 47 counties. Na uchaguzi utafanyika na kilele chake kitakuwa ni National Delegates Conference ambayo itafanyika mwezi wa 5 mwaka huu.
Mwezi wa 5. Haya basi, ningependa kupatia wanajambo sasa nafasi pia ya muda, labda tutakuwa na yafupisha na tuko na mambo mengi pia kuzungumzia.
Yes. Bas.
Huyu mmoja amezungumzia kuhusu viongozi wa Western na ili swala la miwa mjaweza kuizungumzia vilivyo, na hata amekushtumu umekuwa kwa siasa miaka 20 na labda jaona ukiwatetea wale wakulima.
Kuna wawili wamezungumzia mambo ya miwa. Nataka kuwaeleza wananchi ya kwamba tuko katika harakati ya kupigania wakulima wa miwa. Viongozi wa wakulima wa miwa wanajua. Tume lead delegation, mimi na Musalia na viongozi wengine, magavana wetu, mpaka tumeketi na rais wa nchi, tumezungumza na yeye. Tumeenda huko Windsor, tumekuwa na mkutano mkubwa wa kuhusu ukulima wa miwa. Katika bunge la Seneti nimekuwa nazungumzia mambo ya ukulima wa miwa kila siku. Jana tu nimezungumzia mambo ya miwa, na regrettably tumesema ya kwamba hata katika hii mambo serikali ya Jubilee inadanganya na kuhadaa wakulima. Tulikuwa na rais akasema wakulima watalipwa by Jamhuri last year 12th December, hawakulipwa. Akasema watalipwa kabla ya Christmas, hawakulipwa. Akasema watalipwa kabla ya mwisho wa Januari, umesema leo ndio siku ya mwisho ya Januari, hawajalipwa.
Na sisi tumesema kama viongozi, shida ya mkulima wa miwa iko katika doorstep ya serikali, sio katika doorstep ya mbunge wala seneta. Serikali ndiyo inakusanya ushuru wetu, serikali ndiyo ina expectation ya kila mwananchi kufanya haki, kuleta maendeleo na kusaidia mkulima.
Kwa hivyo lawama yote.
Wamekubalia serikali kutoka kila mahali imeingia Kenya, mpaka viwanda vya sukari ya Nzoia, Mumias na zingine zimekufa.
Okay. Kwa hivyo nikifupisha, unasema kwamba nyinyi kama viongozi wa Western mmefanya kila mwezavyo, lakini shida ni serikali ya Jubilee.
Kila kitu tumefanya, hata tumesema we want a commission of inquiry into the sugar crisis in the country.
Okay, lakini serikali ndio wamelegea pale.
Yes. Serikali ni kama bubu, hawasikii.
Haya, swali la pili kuhusu muungano ya viongozi kutoka Western ili labda muweze kutoa rais pale. Huyu msikilizaji anasema mwache ubinafsi. Ungependa kuzungumzia hilo kwa ufupi pia?
Hakuna mambo ya ubinafsi ndugu yangu. Sisi kama viongozi, unakumbuka 2002 wananchi wote wa nyumba ya Mulembe walisimama pamoja nyuma ya Wamalwa Kijana, tukasukuma gurudumu, akawa naibu wa rais wa Mzee Kibaki. Saa hizi tuko na harakati kati yangu na Musalia na viongozi wengine kuja pamoja ili tuwape watu wetu mwongozo. Kura za 2022 ziko mbali, karibu miaka 3 kutoka leo, na mkitaka kufaulu katika muungano wenu lazima uwe strategic. Mu unveil muungano when you know it is now the last lap to elections. Mkianza saa hizi, there is interest ambazo zitaingia, wakora wao ambao watakuja kututenganisha. Kuna among ourselves watu wenye ubinafsi vile umesema. Lazima tuwe strategic, tujue when do we unveil this and what is the purpose for unveiling it and what are the results out of the unveiling. Yes.
Lakini tunaona hata sasa hivi tunapozungumza kuna baadhi ya viongozi kutoka Western ambao tayari wanaegemea upande wa naibu rais William Ruto, including mwanachama wa Ford Kenya, Bwana Boni Khalwale.
Hata wakati wa 2002 watu wa Mulembe na Western kwa jumla tulisema tumesimama na Wamalwa Kijana. Kuna wale waliamua kusimama na Moi na Uhuru wakati ule. Hata ndugu yangu Musalia aliamua kusimama na Uhuru wakati ule, akaranga akamwangusha kura. So history iko ya kwamba wananchi kuungana si shida. Ule kiongozi ataenda njia tofauti, atachapa kiboko ya wananchi.
Okay. In fact, talking of Bwana Boni Khalwale, maoni yako ni yapi kuhusu msimamo wake ambaye sasa ameamua yeye ni mtetezi wa naibu wa rais William Ruto, ilhali bado ni mwanachama?
Yes. Yeye zamani alikuwa mtetezi wa wanyonge, sasa amekuwa mtetezi wa Mheshimiwa William Ruto. Haki yake ni hiyo katika chama. Kaunti anayotoka ya Kakamega, kamati ya chama imetoa mapendekezo fulani ambayo imeleta kwa chama ili chama ichunguze ione kama inaweza kumchukulia hatua Mheshimiwa Khalwale. Na kuna kamati ambayo chama imeunda, mwenyekiti ni Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi wa kwanza. Itafanya kazi yake. Mimi kama kiongozi wa chama sitaki kupreempt ile wanaweza kufanya kwa kuzungumzia katika vyombo vya habari.
Kwa hivyo, lakini kuna hatua za kisheria atakuwa anachukuliwa dhidi yake,
Kuna process za kisheria ambazo zinachukuliwa katika
process ya chama. Haya basi, kuna swali lingine. Huyu mwingine ameuliza kuhusu wafanyikazi wa Bungoma, anadai kwamba hawalipwi, na wewe pia uonekani kuwatetea.
alisema maneno mawili.
Huyu yule mwingine nataka kuicombine na yule mwingine wa mwisho.
Yes, okay, yes.
Huyu wa mwisho naye anasema kwamba eti gavana wa Bungoma kabla aandike watu kazi lazima akupatie majina udhibitishe. Hiyo pia ufafanue.
Kwanza hiyo ni porojo, hakuna kitu kama hicho, and I can never do such a thing in my life. Kwa hivyo ule amekwambia alikuwa bwana Wanyama, hiyo ni porojo na usizingatie mambo ya porojo. Na kama kuna shida nitafute tuongee.
Wafanya kutolipwa.
Mambo ya wafanyakazi kutolipwa, hiyo ni serikali ya county, na nitamuuliza governor kwa nini watu hawajalipwa. Saa zingine pesa zina delay kutoka Nairobi, saa zingine kuna shida mbalimbali, but there is no justification whatsoever in law or in fact watu kufanya kazi na kutolipwa mishahara yao.
Okay.
Lazima watu walipwe mishahara yao on time ndio waweze kushughulikia mambo ya familia zao, mambo ya kulipa fees za watoto wao na mambo mengine ya dunia.
Okay.
Yes.
Haya, na huyu mwingine naye anataka tu uguzie kidogo kama unakubaliana na Bwana Miguna ambaye amedai kwamba mlikuwa na haka kule Tanzania ambaye aliingia IEBC servers na akagundua kwamba Raila alikuwa ameshinda Uhuru na zaidi ya kura milioni 1.
Jibu langu ni very simple. Mahakama Kuu ilisema katika kura ya kwanza ya 2017 Rais Uhuru hakuchaguliwa. Let's leave it there.
Lakini hiyo waliangazia kuhusu the process.
The process.
Si kwamba hesabu ilithibitisha.
The process includes the numbers. They didn't go into the numbers, but we know and we believe that sisi kama wananasa tulishinda hii kura.
Okay,
Aliyeshindwa akatangazwa kuwa mshindi, na baadaye mambo ikabadilika vile ilivyo.
na mulijuaje?
Tunajua hiyo ni siri yetu ya kisiasa.
Mulipataje hizo hesabu?
Hiyo ni siri yetu ya kisiasa.
Okay.
Kuna Mama Mary aliuliza mambo ya referendum kwamba inaonekana kila mtu anaunga mkono, so kwa nini tuende kwa referendum?
Anaunga mkono referendum.
Mama Mary, katika katiba kuna mipangilio ya kuibadilisha. Kuna mipangilio ambayo vipengee fulani ya katiba inaweza kubadilishwa kupitia bunge. Bunge itapiga kura na kusema ikipata 2/3 majority, aina inaitwa super majority, katiba inabadilishwa. Kuna vipengee fulani katika ile ile katiba ambayo katiba yenyewe inasema huwezi kunibadilisha hapa bila kuenda kwa referendum ya wananchi. So hata kama tumekubaliana, kila mmoja anasema ni kweli, ni ndio, lazima tupelekee wananchi including you Mama Mary, mpige kura ya ndio.
Lazima
Na mimi nimesema mara mingi ya kwamba kwa sababu kila mtu anaona ya kwamba lazima tufanye hii mabadiliko.
Ni senator wa Bungoma County. Mheshimiwa, kuna masuala mengine ya kitaifa ambayo ningependa pia uweze kutoa sauti yako kuyahusu, na labda nianze na mambo ya EIDs ambapo Rais Uhuru Kenyatta ametoa agizo kwamba kutakuwa tunachukua ni kama ID upya ama kuna system fulani ambayo watakuwa wanatumia pale kuweza kupata ID, na Wakenya watakuwa wanatakikana kuwa na huduma namba, na pia wanasema kwamba watakuwa wanachukua sijui mpaka DNA na mambo kama hayo.
Yes. Yes.
Maoni yako ni yapi?
Unajua ile order rais amepea juzi ya IDs haiko clear. Unajua kupata kipande iko katika sheria, Registration of Persons Act, ambayo inasema kila Mkenya ambaye amefika miaka 18 ana haki ya kupewa kipande ambayo itakuwa kama primary document ya identity. Unaweza kupata passport as an additional document au driving license. Those are three documents you can use to identify yourself. Sasa vile amesema juzi kwamba katika Huduma Centers wapeane vipande haraka haraka, hakufafanua kama ni vipande mpya. I think we need him to explain to Kenyans or the minister responsible, Dr. Fred Matiang'i, who is quite efficient, I'm sure he'll do that, or additional identity, or wale hawana vipande waende wachukue, because we have been crying foul kwamba identity card katika nchi yetu inatumiwa kisiasa, kwa sababu wanajua kwamba ukiwa na kipande ndio utajiandikisha kupiga kura. Kama huna kipande huwezi kujiandikisha kupiga kura. Sasa wanaweka watu ambao wanasimamia ambao wako politically partisan, wanahakikisha katika sehemu fulani za nchi vipande vinapewa mpaka hadi watoto wa miaka 16, 17. Sehemu zingine utapata hata wazee wa miaka 50 wamekatazwa vipande kwa sababu wamewekewa vizingiti, hasa katika kaunti zinazotoka mipakani kama kaunti ya Turkana, ya West Pokot, ya Trans Nzoia, ya Bungoma, ya Siaya, ya Busia, hizo zote ukienda kipande unauliza ulete title deed, ulete kipande ya babako, ulete sijui nini, masharti mengi mpaka watu wanaogopa kwenda kuchukua vipande.
Okay.
Kwa hivyo mi nataka kuhimiza serikali ya nchi yetu kwamba wahakikishe kila Mkenya ambaye amefika miaka 18 na zaidi amepewa kipande.
Hata ingawa hiyo wanasema kwamba hii ni kuanzia miaka 6.
Ule ambaye hiyo sasa ni identity ambayo pia itakuwa na shida yake.
Kwa hivyo hii
Lazima aeleze hiyo kutoka miaka 6, ile mambo amezungumzia sijui ya DNA ya nini na nini, hiyo kipande ukipata,
Na unasema hautaweza kupata huduma za serikali bila hii huduma namba.
that is alright because we want to identify people. Lakini ukishapata hiyo huduma namba utaitumia kama kipande ama la? Because if you don't explain that, utaanza kuona katika sehemu zingine watoto wa miaka 6 wako kwa voters roll.
Okay, hilo ndo.
Eh?
Okay, haya basi umejibu hilo. Na hili swala la census pia ambalo limeanza kuzungumziwa pale na imechukua mkondo wa kisiasa. Kuna wale ambao tayari wanalalamika, wanasema kwamba huenda ikaingiliwa kisiasa kwa mambo ya succession. Wengine wanalalamika kwamba huenda itakuwa wazi. Wewe msimamo wako ni gani kuhusu mambo ya census?
Hiyo malalamishi, it is born out of our recent history. Katika sensa ya 2009 kulikuwa na udanganyifu mkubwa. Area zingine namba za watu zikaongezeka bila kuelezwa. Hata ukiangalia vile namba ziko, you can't believe that this is the true reflection ya demography ya area hii au area hii. Wengine wamepandishwa juu, wengine wamefinywa chini, kwa sababu Wakenya sasa wanajua kikatiba na kisheria ni wingi wa watu ambao utadetermine zile pesa mnapewa katika ugatuzi na maendeleo ambayo inakuja.
Eneo hilo.
Ukitaka mambo ya health, it's addressed in accordance with the population. Mambo ya mabarabara na vitu zingine, hata shule. Kwa hivyo ile tu mi nataka kuona census inayokuja, serikali ihakikishe ni census ambayo inafanyika katika njia ya halali kwa kila mtu. Wasiharakishe ili area zingine walete watu wengi, area zingine wasuppress watu, so that at the end of the day muko na watu wengi lakini they have not been captured in the state statistics. Maendeleo yenu inaenda chini, facilities ambazo mnapewa zinaenda chini. Tunataka haki ifanyike katika kila Mkenya, katika kila sehemu ya Kenya.
Okay. Okay, kwa hivyo pia labda huenda mnahofia huenda ikafanyika kama uchaguzi na mambo kama hayo pia.
Yeah, in fact we are headed in that direction ya kwamba inawezekana kuwa kutakuwa na udanganyifu. Nimeona juzi rais ameunda kamati ya mawaziri ambao wanatakana kushughulika na hiyo swala. Mi sielewi kwa nini, kwa sababu kuna wizara tayari ambayo inahusika. So kuongeza wizara zingine juu ya hizo ni kueleza ya kwamba pengine unashuku ya kwamba ile wizara ambayo inasimamia haitafanya ukweli.
Okay. Haya, mwisho kabisa, hii mambo ya Car Free Day ambayo ilikuwa imetangazwa hapa jijini Nairobi, na nimesikia habari kwamba imeahirishwa, ilikuwa ianze this weekend, kwamba on